Ile pesa ile niliyokupatia siku nitafutie change ndugu yangu.
Ah!
Eh?
Yaani sio ni bora tu umenikumbusha.
Yaani kwanza imeshanitia, yaani imeshanitia matatizo mengi sana, mengi mno, mengi.
Unajua tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Baada ya kumpa yule mtoto ile pesa nitafutie na mimi change ndugu yangu. Kuna kijana fulani kanakaa kwa yule mama Halima. Kafupi kafupi hivi.
Kwaona tena kuna mtu ulimwagiza.
Yaani sasa mimi nilikuwa na haraka na mke wangu. Sasa ikabidi nimpe yule kijana nitafutie change na mimi pale. Sasa yule kijana baada ya kumpa ile change hakurudi nyumbani mpaka leo anatafuta. Cha kufanya mimi cha kukusaidia.
Ndio.
Nakupa shilingi 10,000 hapa ili turahisishe kabisa. Nikupe hii hapa shilingi 10,000.
Yaani nakwambia hivi.
Nisikilize.
Sawa.
Mimi naomba unisamehe ndugu yangu kwa kukaa na hela yako.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Naomba uchukue shilingi 10,000 hapa.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa. Yaani huyo jamaa nimeshampa zaidi mara mbili hela, shilingi 10,000. Hataki.
Wanasumbua humo. Tafukuza nyumba za watu.
Babu sikia, oh. Usilete, mimi sio boya, mimi sio boya.
Wewe unafahamu.
Unazibia mimi njia. Wabwege kweli wewe, unazibia mimi njia. Kwani bwege unataka kuziba njia, unataka kuziba njia sio?
Mtaa. Sikiliza. Unataka kuivulia mahakama eh? Sasa utanijua mimi nani? Haya, sikiliza.
Mimi sio boya. Mimi sio boya. Mimi sio boya ujue, mimi sio boya.
Hivi.
Yaani unazibia mimi njia, unazibia mimi njia.
Haya, sikiliza.
Wangu nitakupiga mabeto.
Nitakuumiza.
Nitakupiga mabeto.
Nitakuumiza mimi.
Unaniumiza sio?
Nitakuumiza. Hivi mtaa huwa mna majirani? Ngoja ngoja. Hivi unampiga babako?
Leta mimi boya. Leta mimi boya. Leta mimi boya mimi.
Kumbuka sawa, na unifikirie sana, na utakapobeba maji kwenda kuoga sawa, naomba unielewe na unifikirie kwamba nilikuwa nikiongea na nani. Mimi ndiye mchumba wako, mimi ndiye niliyekutoa kule.
Yaani hapa ni kama vile unaanza. Yaani sielewi chochote wewe mwanaume.
Na hisi kama vile utakuwa.
Sielewi, yaani unaongea nini sijui.
Sasa sikiliza nikwambie, nimeanza kugundua kitu.
Kwamba
Inaonekana huyu mganga amekutengenezea madawa.
ameniletea dawa.
Sasa mimi nasemaje? Ngoja namsubiri.
Msubirie.
Ngoja nimsubiri.
Au nikuletee kitu ukae?
Na kiti sikitaki, wewe chukua maji ukakoge, mimi cha kufanya nabaki hapa hapa na nagadi tena hapa. Amepitia njia gani? Ni huku au huku?
Kapitia huko. Na tena akikukuta afu ukasema eti sijui mimi mke wako atakulapua wewe.
Sasa nakwambiaje?
Au unataka ubadilishwe?
Nasema hivi, sikiliza.
Wewe sikitoka hapo mimi niache.
Namwambiaje? Nenda ukaoge mama, nenda ukaoge. Unafanya wapi jiandae?
Naenda.
Nakaa hapa.
Kuna namba pale kachaza kalia, yani sijajua tatizo lake. Maana namuona jamaa kama vile hana akili vizuri. Nimeshampatia hela dukani, hakuchukua. Kaja nyumbani kanifanyia fujo, hakuchukua pia hela. Kwa hiyo nikaona kwa sababu nimekuona, labda huenda bado ile fedha unayo.
Ah, hapana. Fanya kitu kimoja. Kwa kuwa anahitaji pesa yake, akipatikana yule mtoto ndiye atatupa information nzima ile pesa ilipo. Mpaka sasa hivi tunashughulikia swala la huyu mtoto. Mimi mwenyewe alipotea mpaka sasa hivi haonekani pale kwao.
Kwa hiyo na yeye alipotea.
Mimi baada ya kuchelewesha change nienda mpaka kwao. Nikuuliza hapa kama mtoto hajafika mpaka leo, yani ninavyokuambia hivi mpaka leo hayupo kwao. Wewe fanya kitu kimoja, mimi naelekea hivi. Nitakapotoka huko tutawasiliana ndugu yangu.
Ndio. Basi hamna shida. Ngoja nianzie na huyu mjini kwanza Basi sawa.
Wewe mwambie tu mwenye pesa avumilie kaka. Haina shida ndugu yangu.
Sawa.
Poti. Ah, nakukubali sana bro.
Hamna shida kaka.
Ah, poa poa.
Haya sawa.
Ah, safari njema ndugu yangu.
Subiri hapa.
Msubiri.
Na tutaona.
Yaani mwanaume ni kichaa kweli. Si mtaila. Hivi una akili kweli timamu wewe mwanaume? Unakuja kuanza kung'ang'ania wake za watu. Nakwambia unataka kubadilika wewe. Unataka kuwa sisimizi eh? Subiria.
Mimi taila.
Atakukomesha wewe.
Sawa. Sawa. Najua ni madawa. Sawa, hamna shida.
Mwanaume wewe. Mwanaume wewe taila kweli.
Wacha nimsubirie. Ila leo kutajulikana kwa kwamba nani mkweli na nani chizi.
Kumbe inawezekana wewe ndio ukawa chizi. Mume wangu mimi hawezi kuwa chizi.
Sasa nasemaje?
Umesikia? Tena tena wewe.
Mama, nenda ukaoge.
Ushaniboa. Jione kwanza sura yake.
Nenda ukaoge. Nenda ukaoge.
Na manywele nywele.
Mimi ndo boya zaidi ya maboya sasa.
Wewe.
Leta mimi uboya.
Na buku yangu ya nani?
Kia leta hiyo buku.
Buku nakutafutia.
Leta hiyo buku. Oa, mwana nitakuta shingo.
Kwani nakutafuta?
Leta hiyo buku. Leta mimi uboya mimi.
Ngoja.
Mimi sio boya, mimi sio boya ujue.
Ngoja.
Mimi sio boya. Watu wanajua. Ili nikikua hizo ndondo ujue. Kote kuna niogopa hapo unaleta mambo ya ajabu.
Hiyo buku.
Takuja nikuchane mabeto. Takuja nikupige beto boya wewe. Wewe ni boya tu.
Ngoja sasa. Oya. Yaani leo ungeona sasa.
Mimi uboya.
Nilikuwa nakutandika. Kwani wewe unaweza wapi? Mgongo kama kifutu. Muone. Hivi huu mtaa mna mwenyekiti mpaka nachukuliwa buku yangu? Eh? Na anayechukua sasa kichwa kimekomaa kama bundi. Haya, nitakutafuta. Nakutafuta.
Maharage mtoi wiwi. Alafu Fanya nini sasa mimi? Kama kweli kabisa huyu mganga kamtengenezea madawa huyu mwanamke wangu, mimi niliyemgharamikia miaka 6 namfuatilia, eti leo nimkute tayari amepelekwa kihasara hasara? Hapana, lazima kitaeleweka, lazima kitaeleweka.
Mchicha 200.
200.
Eh.
Ah, hamna wa 100 100.
Na wa 100 100 huko nikupe mangapi? Hapa ni 200.
Hela.
Eh, hapa ni 100 100.
Ah, ngoja nichague sasa.
Ah, chagua mteja. Karibu sana. Au hii. Haya, katie. Haya. Asante mteja.
Ni mzuri ile wa kienyeji.
Yaani mzuri wa laini wa kienyeji. Eh. Haya, leta mfuko. Haya, asante. Karibu tena mteja. Eh.
Kweli mama, mimi nashukuru kwa ujio wako, lakini naamini ujio wako sio wa heri. Labda nikutoe wasiwasi. Ni kweli mimi sina mambo mengi ya kuzungumza na wewe, mwisho wa siku tukaanza kutoleana maneno mabaya. Mimi ambacho nataka nizungumze mama yangu, mimi sipo tayari kuishi na binti yako kwa sababu kashakueleza kila kitu kwamba azai cha kwanza. Alafu cha pili vile vile mama, hakuna dalili hata kusema kwamba katema mate, kwamba mume wangu leo niletee hata chungwa, hakuna. Umeelewa? Kwa mimi niamua nimfukuze from now, siwezi kukaa na mtu ambaye mimi anipi faida yoyote. Na isitoshe mama, mali nilizotoa, nimetoa mali nyingi sana.
Unasemaje?
Shikamoo shangazi.
Maraba. Na haya mapanga ya nini tena?
Ah, shangazi naenda kuchanja kuni.
Wewe umekuwa wa kuchanja kuni kila siku.
Naenda kukata kuni, kuna masa mmoja alinibadila kumkatia kuni pale. Sasa ndo nilikuwa nataka niende pale kwenye ile poli la mzee nani? Mzee Jongo pale nikakate kuni.
Na hiki nini hiki?
Wapi shangazi, mbona sioni shangazi, kuna kitu gani kwani?
Wewe, nimeshaka kukataza mimi mambo ya ulevi.
Shangazi. Hapana shangazi.
Sigara, panga, wewe mwanangu, mimi unataka
Shangazi, mbona mimi sigara cha kitambo, sina sigara mimi shangazi, mbona
haya mambo ya dunia haya sio ya kuwa mnatembea na maslaha, utakuja kuleta matatizo.
kuni shangazi tu. Ni leo tunaenda kuchanja kuni. Mimi sitembeagi na sitembea na silaha kati ya Tanzania yenyewe nchi ya amani, tembea na silaha ya nini shangazi?
Baba yako amekuacha akaniachia vizuri, nyie na dada yako, lakini wewe usikii mwanangu, unatembea tembea na mapanga. Jamani, unaniumiza moyo mwanangu.
Hapana shangazi. Shangazi, mimi mambo yote shangazi nimeacha, nimebadilika na sasa hivi nataka nianze kusali, nianze kuimba kwaya fresh.
Dizo mwanangu.
Kweli shangazi, kweli.
Kweli.
Kama mimi nachokizungumza ukielewi, kwa maana hiyo masikio yako yote hayako hapa.
Huyo mwanangu ndio atarudi kwenye mji wake na mtaendelea kukaa naye, na wala usiniambie kwamba hazai.
Labda kama ana mji mwingine ambao labda wewe umeshamwandalia wa kuishi. Mimi naamini kabisa uamuzi nilioufanya na nimetoa talaka 3 kwa binti yako. Kwa maana hiyo talaka 3 inamaanisha kwamba sio mke wangu tena. Mimi nimeshamruhusu aolewe na mwanaume mwingine mama.
Eh?